Moja kamili juu ya alama, mpenzi mtazamaji, karibu katika Dira ya Hope TV jioni ya leo, siku hii ya Alhamisi, ambaye ni siku ya pili ya kusikiliza rufaa katika mahakama ya upeo, ambapo mawakili wa rais mteule Daktari William Ruto wametetea ushindi wake kwenye uchaguzi wa urais uliofanyika tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu, baada ya Raila Odinga anayepinga ushindi wake pamoja na walalamishi wengine kutoa mawasilisho yao kwa njia ya mazungumzo siku ya Jumatano. Rais mteule amewakilishwa na wakili mkuu Fred Ngatia, Kioko Kilukumi, Profesa Kithure Kindiki na Katwa Kigen. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati pamoja na tume hiyo pia waliwakilishwa na wakili mkuu aliye pia mwanasheria mkuu wa zamani Profesa Githu Muigai, Eric Gumbo na Kamau Karori. Na bila shaka mtazamaji, tujitose katika taarifa kamili. Langu jina ni Dolly Mwirigi Sadakta. Kampuni ya Smartmatic International inayotumika na IEBC kutoa teknolojia kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 imekataa agizo la kuruhusu timu ya Raila Odinga kufikia seva zake kikamilifu kama ilivyoagizwa na mahakama ya upeo. Wakati wa mkutano wa awali wa kesi siku ya Jumanne, mahakama ya upeo iliamuru IEBC miongoni mwa mambo mengine kuwapa walalamishi ufikiaji wa seva yoyote inayotumiwa kunasa picha za fomu 34C. Katika barua hii leo, mkurugenzi mkuu wa Smartmatic Keith Ganick alibainisha kuwa kuruhusu ufikiaji kamili wa seva kutakuwa ni ukiukaji wa haki za umiliki wa kampuni hiyo. Ganick aliongeza kuwa kuruhusu ufikiaji wa taarifa zao za wahusika wengine pia kutaifanya kampuni hiyo kutokuwa salama kwa matumizi yoyote yajayo. Na aliyekuwa mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai amepuuzilia mbali madai dhidi ya mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati, akisema kesi hiyo ya kupinga matokeo ya kura za urais ilikosa ithibati ya kutosha. Katika mawasilisho yake katika mahakama ya upeo hii leo, Profesa Muigai ameiambia mahakama hiyo kwamba Chebukati alifanya kazi kwa kuzingatia sheria kuambatana na katiba ya Kenya alipomtangaza William Ruto kuwa rais mteule. Katika majibu yake ya rufaa ya kiongozi wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga anayetaka mahakama kufutilia mbali matokeo ya kura za urais, Muigai alielezea kuwa kufanya hivyo kutaashiria kwamba uchaguzi mzima ufutiliwe mbali.
There is nothing wrong with IEBC. There is nothing wrong with Wafula Chebukati. There is something very wrong. There is something very wrong in the way the persons who participate in the electoral process accept winning or losing. That's the problem. If this election is so badly flawed, as you are invited to find, then this court would have to find that every MCA, every MP, and every senator and every governor was not properly elected, and the whole of the government of the Republic of Kenya should be reconstituted afresh. I don't know whether my learned colleagues have contemplated the consequence of what they have requested. My client, Mr. Wafula Chebukati, is a man who enjoys constitutional protection of his tenure. Why did the Constitution protect him? Not him alone, the chairman of independent commissions, for precisely this form of witch hunting. The Constitution cannot countenance that a constitutional office holder is to be witch hunted in the manner suggested here. That he walked out of his office and took the phone many times, then came down and sat down and did not consult the people who were having tea. A whole lot of irrelevant material that cannot be the basis of interfering with the independence in section 163 of Mr. Wafula Chebukati.
Na wakili Eric Gumbo amewashutumu wawasilishaji rufaa ya kupinga kura za urais katika mahakama ya upeo kwa kusema wamewasilisha ushahidi wa uongo. Katika siku ya pili ya kusikilizwa kwa kesi ya kupinga matokeo ya kura ya urais, wakili Gumbo amewakilisha Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Aliambia mahakama ya upeo kwamba ushahidi uliowasilishwa katika hati ya kiapo ya John Mark Githongo ni gushi. Kulingana na Gumbo, mahakama hiyo inapaswa kuwajibika watu na kuhakikisha wale watakaopatikana kuwa wasilishaji ushahidi wa uongo wanachukuliwa hatua. Gumbo alipinga madai yaliyonakiliwa katika hati ya kiapo ya Kamishna Justus Nyang'aya kwamba watu fulani walidukua sava za IEBC na kubadilisha matokeo ya kura za urais.
In the affidavit of one John Mark Githongo, they make reference to a form 34A from Baringo County, Tiaty constituency. They then say that that is an example of a form that was intercepted. Michael Ouma, in his affidavit, confirms that in fact the form that was uploaded or that was attached in the affidavit of John Mark Githongo is not a form that arose from the process that they allude or allege it arose from. That according to him, this form was downloaded. Somebody tried to interfere with the details on it and attached it to an affidavit. Now that, if you asked me, is perhaps the silliest way of doing any of these things, because if somebody asked you whether that form was authentic, you only need to look at the public portal. You then need to verify it with the Form 34A that was presented. My ladies and my lords, as a statutory requirement, we delivered all the Form 34As to this court. We have a copy. The entire public has copies of each and every of those documents. Our team went through those documents, and in relation to that specific Form 34A, to say the least, it's a forgery.
Na mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba kikosi cha maafisa wa polisi hii leo kilizingira nyumba aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala ili kumtia mbaroni. Polisi walivamia nyumba yake iliyoko eneo la Mlimani mjini Kakamega saa 7:30 hii leo, huku akidaiwa kuwa Malala anasakwa kwa kumshambulia mwanasiasa Joseph Oyolo wakati uchaguzi wa ugavana kaunti ya Kakamega. Kulingana na ripoti, kwa sasa Malala amefungiwa ndani ya nyumba, lakini watu ndani ya nyumba hiyo walizungumza na vyombo vya habari kupitia madirishani, walikanusha madai hayo. Kulingana na mfanyikazi wa seneta huyo wa zamani, wapelelezi waliofika nyumbani hawakuzungumza na mtu yeyote wala kuonyesha kibali cha upekuzi. Malala ambaye alikuwa mmoja wa wagombea waliokuwa wakiwania kiti cha ugavana wa Kakamega alikubali kushindwa baada ya Fernandes Barasa wa ODM kutangazwa mshindi. Na gavana wa Kisii Simba Arati hii leo ameandamana na madereva wa serikali ya kaunti kwa ajili ya kuhesabu idadi ya madereva walioajiriwa na kaunti hiyo. Shughuli hiyo katika uwanja wa Gusii iliendeshwa na gavana huyo ambaye alimtaka kila dereva kusimama kando ya gari lake aliyokabidhiwa baada ya kuajiriwa akiwa na leseni yake ya kuendesha gari, huku maafisa wa polisi wa trafiki wakijishiriki. Hesabu hiyo ilifanyika kufuatia ufichuzi hapo jana kwamba madereva 256 walikuwa wameorodheshwa kwenye orodha ya mishahara ya kaunti, lakini 82 pekee ndio waliotambulika.
It's something we must sort out. Of course, I can't blame the team which has been in office, but it's something I want an explanation. Because these people, 256, they draw salaries, which is meant for development in the county. This one section, I thought I'll get the whole vehicles. I want to give a direction that I want by next week, when all vehicles, be it they're giving essential services, I'll only need them for 1 hour. The 82 of them, all of them. You'll hear, I'll ask these people, wacha niulize, insurances that you guys have, is it a third party or is comprehensive? Weka mkono juu third party. Wale wanaendesha magari ya third party.
Waziri wa fedha yuko hapa, amekuwa akilipa pesa za comprehensive, but what you have been getting, it's a third party cover. I want to ask that we are going not to make jokes around. Hiyo pesa ingekuwa imetengeneza one of the hospital I saw at Kiobegi, a dispensary ambayo haina haijajengwa. We're not going to allow this nonsense to continue. Wizi lazima isimame, lakini mtu ambaye amekula pesa ya insurance, hapana.
Na katika taarifa zinazoambatana na biashara ni kwamba benki ya Faulu Microfinance ushirikiano na shirika la kimataifa la ukuzaji vijana la AIESEC pamoja na wakfu wa Old Mutual imekumbatia utoaji mafunzo ya fedha kupitia njia ya mtandao kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya anuwai kote nchini. Hatua hiyo, mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Apollo Njoroge amesema inatarajia kuwapa vijana katika sekta ya fedha mafunzo kuhusu jinsi ya kujiimarisha kimaisha na pia kuipa benki hiyo nafasi ya kuwavutia wateja zaidi. Kupitia kampeni hiyo, benki ya Faulu inalenga kuwavutia zaidi ya wateja wapya 200,000 kupitia njia ya simu almaarufu DigiCash kufikia Januari mwaka wa 2023. Na kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kuungana nasi mpenzi mtazamaji. Tupatane tena kesho yakiwemo majaliwa yake Maulana. Nafahamika kama Dolly Mwirigi. Kuwa na usiku mwanana.